Swala hili linapokuwa katika Qur'ani limesemwa hivyo, na ikawa Mtume hakufanya visasi kwa watu ambao walimtendea mambo, alichukua vigezo gani wakati mwendo wake yeye upo katika Qur'ani?
Naam. Na tujibu Sheikh Salim.
Naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akafanya tofauti na alivyoelekezwa katika wahi. Vigezo alivyotumia ni hiyo hiyo Qur'ani. Qur'ani ndio iliyomwambia khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin, chukua njia ya kusamehe na dumu katika kutekeleza jukumu uliloamrishwa la kuamrisha mema. Hawa wajinga wapuuze. Na Mama Aisha radhiallahu anha anatusimulia tabia ya Mtume akisema, ma khuyira Rasulullah sallallahu alayhi wasallam baina al-amrayni illa akhadha billati hiya aisarahuma. Mtume alikuwa hakhiarishwi na Mola wake baina ya mambo mawili, unaweza hili ukalifanya hivi au hivi, basi yeye huchagua lile rahisi lao, jepesi lao. Wakati mwingine najua hili la pili lina fadhila zaidi, lakini nitachukua hili jepesi ambazo fadhila zake ni ndogo kuliko hili, lakini itakuwa ni jepesi kwa umma wake. Mara nyingi anazingatia watu wasije wakabebeshwa hili likawashinda, hayo mengine mepesi yanawashinda. Alikuwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana jambo atakalobeba yeye inakuwa ni mwongozo kwa watu wake, watu wanachukua hiyo ndo sunna. Basi alikuwa anachagua yale mepesi, yale ndo aka-apply, awafundishe watu wake kwamba tuende mwenendo huu. Na akasema dini ni nyepesi, atakayechukua kwa nguvu itamshinda. Kuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiwa na Umar bin al-Khattab, wakati yule hasimu wake pale Madina Abdullah ibn Ubay ibn Saluli keshafanya maudhi ya kutosha. Umar alikuwa ni military man kama tunavyofahamu, profession yake ni mwanajeshi, na mara nyingi Umar rai zake ikija aya ya Qur'ani inawafiki. Alikwenda kwa Mtume Umar akamwambia, Rasulullah, huturuhusu kijana tukamuondosha, anasumbua. Nyinyi watu wa sasa msema huyu jamaa anazingua. Mtume akaambia, hapana, usifanye hivyo Umar, kwa sababu hawa jamaa watasema Muhammad sasa anaua masahaba wake. Wewe acha ili swala, ili shauri litafikia wakati wake mwafaka. Anasumbua kweli, lakini akasema huyu mwacheni, kwa sababu nyuma yake kuna watu, halafu kuna familia nayo. Ndani ya familia yake wamo watu ambao ni masahaba zetu, ni Waislamu wazuri tu, na yeye mwenyewe ingawaje ni mnafiki, lakini sikatamka shahada msikitini anakuja. Watu wa nje, maadui zetu wale wawazi makafiri, wanawarigadi hawa wote ni wenzetu, ijapokuwa ni maadui zetu wa ndani, wao wanawatumia. Sasa tukifanya hicho unachokitaka tunatengeneza tatizo. Akamwacha mpaka imefika siku Abdullahi huyu huyu akatamka maneno yakamuudhi mwanawe mwenyewe aliyemzaa. Akamshikia upanga babake akamwambia, wallahi huingii Madina, labda akuruhusu Mtume, hapa mimi naondoka na wewe. Mtume akamwambia Umar, unaona sasa hivi ndo wakati mwafaka, wakimuua wenyewe watu wa Madina, sisi tutakuwa tumeshaosha mikono yetu. Umar akasema, Mtume unaona mbali. Alhamdulillah, namshukuru Allah aliyetupa kiongozi mwenye uoni, maana tungemmaliza tungetengeneza tatizo la hapa hapa ndani kwanza kisasi. Sasa tayari kishaanza sasa kutuua watu wa Madina, hana imani na sisi, unakuja ule umadina sasa na alikuwa anaona mbali. Kwa hiyo lile la kuvumilika yeye anavumilia, alikuwa anatizama hatima ya baadaye. Kwa hiyo ndio sawa, akapewa ruhusa ya kulipiza kisasi, lakini wakati mwingine ukaona kutokulipiza kuna faida zaidi, ile faida zaidi ndo anayokuwa anaikimbilia. Wallahu a'lam.